Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nimekuandalia somo zuri kuhusiana na tathmini binafsi, self evaluation. Na hii tathmini binafsi itakugusa katika nyanja zote, kuanzia kwenye malengo, tabia, itagusa mpaka kwenye swala la kiuchumi na namna ambavyo una mahusiano mazuri na watu. Kama unavyojua, kujitathmini au kujifanyia tathmini binafsi ni mchakato wa mtu kuanza kufanya kipimo cha maendeleo yake, madhaifu yake na uimara aliyokuwa nao. Tathmini hiyo inaenda hata katika tabia binafsi, ufanyaji kazi, upataji na utunzaji wa fedha, mambo ya utunzaji wa fedha na upataji, mahusiano na watu, namna ya kuishi na watu vyema, namna unavyojijali na namna unavyoweza kuzikamata fursa zinazokuzunguka. Na fursa hizo kiasi ambacho tathmini hiyo inakuwezesha kuweza kuchukua juhudi za makusudi kufanya maamuzi sahihi, kufanya mambo ya faida, lakini pia kuweza kufanyia kazi madhaifu mtu aliyokuwa nayo ili uweze kufika malengo. Tathmini binafsi hutakiwa kufanyika kwa muda, yani kila baada ya muda fulani ambao umejiwekea kwa ajili ya kujifanyia hiyo tathmini, hiyo self assessment, yani hiyo self evaluation. Inaweza ikawa miezi mitatu, kuangalia kwa miezi mitatu tangu uanze kuanza kujipanga, kupanga malengo, kuona umefika wapi, miezi 6 na mwaka au zaidi, ili ujione ulipotoka ulikuwa na nini, ulikuwa unafanya nini na ulikuwa wapi, ulipo sasa upo wapi, una nini, upo na nani, umefika wapi, umepiga hatua kiasi gani, lakini unapoelekea unajiona ukiwa wapi na nini na nani, lakini ukiwa umepiga hatua kwa kiasi gani. Na hiyo ni maana ya tathmini. Sasa kuna faida na umuhimu wa kujifanyia tathmini. Faida ya kwanza, kujifanyia tathmini huweza kukusaidia kujua wewe una madhaifu gani na upo imara sehemu gani. Hivyo inakusaidia kugundua nini ufanye ili kuyafukia madhaifu hayo kwa kuyafanyia kazi, lakini pia kuweza kuimarisha uimara uliokuwa nao na ubora uliokuwa nao ili kuweza kukupa thamani, ubora zaidi, lakini kufungulia fursa na dunia kwenye uwanja mpana zaidi. Faida ya pili, kusaidia kutambua thamani yako imepanda au imeshuka kiasi gani hapo ulipo, na hivyo uchukue juhudi gani ili uweze kupandisha thamani uliokuwa nayo. Kama unavyojua, unapokutana na watu wapya wanakurate kutokana na wanavyokuona, kwamba wakupe thamani baada tu ya kukuona na kuona kitu gani unatoa na kuweka kwenye meza, au waweze kukuvunjia thamani au kushushia thamani kwa namna ambavyo ulivyojiweka. Lakini watu ambao wa zamani watakupa thamani kwa namna ambavyo unavyoishi nayo, lakini mazoea yakizidi waweza kukushusha thamani. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kwa namna gani thamani yako ipo kwa watu wa zamani na watu wapya na watu ambao unafanya nao kazi, watu ambao unaishi nao. Faida ya tatu, hukusaidia kugundua mipaka yako, watu wamekuwa wakiivuka na kuikanyaga kwa kiwango gani, kiasi cha kukudharau au kuvunjia heshima. Na baada ya hapo utachukua hatua ya kujisimamia na kuisimamia mipaka yako, kuona na kitu gani hutaki, kitu gani unataka. Watu waishie kujua mwisho wapi, watu waishie kukutania mwisho wapi, na kwa kiasi gani utaweza kuwa mkali kwenye kusimamia misimamo yako na nidhamu yako binafsi, ili mradi uweze kutunza ile heshima uliokuwa nayo, lakini na hadhi uliokuwa nayo. Faida ya nne, kuweza kukusaidia kujua mahusiano uliokuwa nayo na nafsi yako. Kwa namna gani unaweza nafsi yako na ina mahusiano mazuri na wewe. Yaani wewe wa ndani una mahusiano mazuri kwa kiasi gani na wewe wa nje. Hiyo itaonyesha kwa namna moja au nyingine kwa kiasi gani unaweza kujithamini, kujipenda, kujijali, unajinenea mazuri kwa kiasi gani unajiona wewe ni mtu miongoni mwa watu ambao unaheshimika, unathaminika, unajipa una umuhimu katika maisha yako wewe mwenyewe, unajitabiria mazuri na kadhalika. Kwa hiyo itakusaidia kutengeneza ile confidence ya kuendelea kuishi vizuri zaidi.
Lakini pia faida ya tano inaweza kukusaidia kujua kiasi gani una mahusiano mazuri na watu, unaishije na watu. Kama umegombana na watu mara ngapi, umekosana na watu mara ngapi, umeweza kupishana na watu, na kwa kiasi gani magomvi ambayo uliogombana na watu yameathiri mfumo wako mzima wa maisha, yameathiri utimamu wako na ile ustawi wa kuwa na kuishi na watu vizuri, na kwa kiasi gani imeweza kuvunjia ule muunganiko kati ya wewe na watu wanaokuzunguka. Ili mradi ujue chanzo cha ugomvi huo ni nini na wewe umesababisha kwa kiasi gani kutokea huo ugomvi au makwazo, ili mradi usije kusababisha magomvi mengine yaje kutokea na kuweza kuathiri mfumo wako mzima wa maisha. Kwa hiyo tathmini binafsi itakusaidia kujua nini chanzo ambacho kimesababisha kuingia kwenye ugomvi na kwenye mifarakano na watu mara nyingi, ili mradi ili uweze kudhibiti hicho chanzo ili uweze kuishi na watu vizuri. Lakini pia itakusaidia kwa kiasi gani tathmini binafsi huweza kukusaidia kuweza kukagua malengo yako uliojiwekea, umeweza kuyatimiza kwa kiasi gani, umepiga hatua kiasi gani, na kipi kimekwamisha kufikia malengo hayo, na kipi kimekufanya uweze kufikia, kipi kimekuwa kizingiti kimekufanya uchelewe, na kipi kimekuwa daraja kufanya uwahi. Hiyo itakusaidia kwamba hata kama una lengo la mwaka mzima, lakini kupitia robo mwaka au nusu mwaka utajiona kwamba je, ninapokwenda kuna uelekeo mzuri au la, nibadilishe plani au niendelee na hii nilokuwa nayo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni rahisi sana kufanikiwa endapo tu utakuwa unapopataka unaanza kuona mwanga baada ya kujifanyia tathmini. Lakini tathmini binafsi husaidia kufanya ukaguzi wa hali yako ya kiuchumi na matumizi yako yapoje. Kipi kinakulia sana hela ila hali si cha lazima, na uanze kuchukua hatua za makusudi kupanga bajeti na kusimamia malengo yako. Kinachokwamisha watu wasifanye vitu kwa malengo ni kutokuwa na malengo ya fedha zao. Fedha anazozipata cha kwanza wananunua vitu ambavyo hakuvitarajia, hakuvitamani. Ni kwa sababu tu wanazo fedha, wananunua kile ambacho kinachokaa mbele. Kwa mwisho wa siku inapita robo mwaka, nusu mwaka, alipanga awe na malengo ya kuweka akiba kiasi fulani au kuweka malengo ya kununua kitu fulani cha maana kama asset, lakini kaishia kutumia. Kwa hiyo unakuta mtu ndani ya miezi mitatu, miezi minne mpaka mwaka zinapita fedha nyingi mikononi mwake, lakini ukimuuliza umefanya kitu gani, hawezi jua mpaka akae chini kwamba nilipata 100,000, nimefanya kitu gani. Kwa hiyo unakuta alinunua vitu vidogo vidogo, lakini vitu ambavyo hakuwa na umuhimu wa kuvinunua kwa wakati ule. Kwa hiyo unakuta hela kaipoteza. Kwa hiyo unaifanya tathmini na kusaidia kujua kwamba fedha zako ulizopata kiasi gani zimepita na kununua kitu gani, kipi cha maana, kipi si cha maana. Imradi ukianza tena malengo ya kifedha uweze kujisimamia na kujua unafanya kitu gani ili uweze kutimiza malengo yako kwa wepesi. Tathmini, faida ya nane katika kujifanyia tathmini, tathmini binafsi inasaidia kugundua tabia ambazo zimekuwa zikikurudisha nyuma kimaendeleo na kuzorotesha afya kiujumla endapo utaziendeleza. Kama unavyojua sasa hivi vijana wengi wameingia kwenye makundi na tabia ambazo wanaziona labda kwenye mitandao au wanazo marafiki, kiasi ambacho wanaingia kwenye kuvuta shisha, sigara, bangi, kunywa mapombe makali na kadhalika na kuwa walevi. Tabia hizo zimekuwa ni kichocheo kikubwa cha vijana wengi kupoteza kwanza fedha zao, kupoteza muda, lakini pia kupoteza ile utimamu wa akili na mwili kiujumla. Kama unavyojua ukivuta bangi au shisha, maana yake unajiingiza kwenye hali ya kuweza kupata kansa, lakini pia kuweza kuathiri mfumo mzima wa fahamu. Lakini pia unywaji wa pombe huweza kuathiri mfumo mzima wa afya ya akili, lakini huweza kuathiri afya ya mwili. Kwa ni rahisi sana kwa ule mtu ambaye ameingia kwenye ulevi na kutumia pombe kwa kiasi kikubwa kuweza kupata kansa ya ini pamoja na magonjwa ya moyo kutokana na ile hali halisi ya pombe jinsi ilivyo. Kwa hiyo hiyo ni umeona kwa namna moja au nyingine unavyojifanyia auditing, unavyojifanyia evaluation, tathmini, unaweza kugundua kwamba kumbe kuna tabia ambazo zinanimalizia fedha, Tabia hizo hizo zinasababisha mimi kugombana na familia yangu, lakini tabia hizo hizo zinanifanya kupoteza marafiki, kujipoteza mimi mwenyewe, kutokujali, lakini pia inahatarisha katika athari ya kuweza kupata magonjwa ambayo yanaweza kuwa ni magonjwa makubwa ambayo unaweza kushindwa kujitibu huko baadaye. Kuona unajikuta unajirudi ili mradi maisha yaendelee. Lakini kujifanyia tathmini pia huweza kusaidia kupima kiwango gani unajipenda na unajijali juu ya matendo unayoyafanya, na unajipa muda kiasi gani kwa ajili ya kujihurumia, kujihudumia, lakini pia kujifanyia wema kwako mwenyewe. Mfano, unapata muda wa kulala wa kutosha masaa 8 na kulala ule usingizi ambao unakufanya ufike mpaka ndani ya mawazo kiasi ambacho akili inatulia, mwili unatulia, lakini pia na nafsi inatulia. Je, unapumzika kwa kiasi gani? Unakuwa na familia, kuungana nao kwa muda gani? Je, unaipa muda familia yako? Unajipa muda wewe mwenyewe wa kupumzika? Unajipa muda wa kujitoa out? Unajipa muda kwenda kufurahia maisha yako? Je, unakula vizuri? Hata kama kidogo, lakini je, unakifurahia unachokila? Unakunywa vizuri? Maji, juice na vitu kama hivi, vitu ambavyo unavipenda. Lakini faida ya 11 ni tathmini binafsi pia inaweza kukupa hali halisi ya mahusiano ulionayo kwamba yana afya au la. Ukiwa unajifanyia tathmini utaanza kugundua ni kwa namna gani kwa miezi ambayo umekaa umeanza kumuona mtu wako wa karibu, kama ni rafiki au mpenzi au ni ndugu, je, ana mabadiliko kiasi gani alivyokuwa awali na sasa, je, ipo hivyo? Je, ule upendo wake kwako umepungua? Je, ana hasira na wewe? Je, ana huzuni? Je, anajiweka mbali na wewe? Je, kwa kiasi gani wewe umechangia hali hiyo kutokea? Kwa hiyo hali hiyo itaweza kukusaidia kwa namna nyingine. Kama mlikuwa mnaenda mapenzi yenu yanaenda mrama, ni rahisi sana kuweza kugundua kwamba hapa nataka kufanya jambo la makusudi kuweza kukusaidia kurudisha mapenzi yenu yarudi kama zamani, yawe ni mazuri na ambayo yenye utajo mwema na yenye faida nzuri. Kwa kama urafiki, uone namna ambavyo unaweza kufanya kurudisha urafiki, kama ni mahusiano, kama ni ndoa, uone namna gani ndoa yenu unaweza kuidumisha kurudi kama kawaida, kama ni udugu vivyo hivyo hali kadhalika. Cha msingi ni kwamba unapojifanyia tathmini, hakikisha unajua vitu vitatu. Cha kwanza, kwa namna gani umeweza kufanikisha kile ambacho umejiwekea malengo. Lakini cha pili, kwa namna gani umeweza kugundua madhaifu ya malengo ambayo ulikuwa unayatimiza. Lakini cha tatu, kwa namna gani utaweza kuchukua hayo madhaifu kuyageuza kwanza kuyafanyia kazi na kuyageuza kuwa fursa ili uweze kuwa bora zaidi, na ule uimara ambao uliokuwa nao kuweza kuendelea kudumisha ili kuwa mtu wa kipekee na mbunifu na mwenye hadhi ili uweze kutajika.